What's up, everybody? My name is AJ Masiga Ingo ya Busia, and today I'm here in Nairobi, na kama kawaida nakuwa nawaletea stories ambazo zina inspire. So leo kama kawaida niko hapa na kanisa la Adventists. Yeah, wanajaribu kuongelesha watu kwa street na kufanya mambo kadhaa. So I'll be talking to some of them nione wanasema nini so that tupate the thing ambayo wanafanya hapa. Labda uniambie wewe ni nani na kanisa lenu inapatikana wapi?
Kwa majina naitwa Helen Bwari. Yeah, natoka Pipeline SDA. Yeah.
Nataka uniambie labda ni kitu gani ambacho mnafanya hapa siku ya leo.
Leo tunasaidia hao watu wenye wako kwa street. Yeah, we are just trying to be the someone. Yeah, we share the little we have. Yeah.
So ushawahi participate kwa event kama hii any other day?
Yeah, last year tulienda town. Yeah. Ilikuwa shop in the cities, but this time it is a different thing. Yeah, ndio maana tumekuja hapa. So this is my second time. Yeah, I think so.
Okay. So ukisema second time, uliingia SDA lini?
Nimeingia but sijakuwa huku. Yeah, ndio nimekuja hapa like nilikuwa ushago, mnaelewa. Sasa most huko ushago hizi vitu hazifanyiki. Yeah.
For the time ambayo mmekuwa hapa, last year mlikuwa na ingine, this year mko na hii yenye mko nayo hapa hii event. Kuna mtu ambayo mmeona hizi events zikisaidia huku kwa streets?
Hizi zinasaidia sana. Yeah, juu ni mahubiri. Just trying to preach the word of God. Yeah, unapata mtu maybe someone had a challenge, no, unapata tu amepata kusaidika. Yeah, from these events. Yeah.
Kitu gani ambayo inakumotivate wewe personally kwa kuungana na kutembea na hii group?
Yeah, juu kitu inanimotivate, unapata kuna mtu unasaidia. Yeah, there is a soul you save. Yeah, inakuja kwa Mungu, you see. Alafu maybe kuona watu maybe wana gain something out of yani in the course of the day mtu ana gain something, yeah, and we just share the love.
Okay, so labda let's say in the 5 years to come, kama bado utakuwa kwenye hii group, ni kitu gani ambacho ungetaka sana kuona kikifanyika?
Maybe kama niko kwa hiyo group tupate kama tumefungua maybe an orphanage, yeah, kama hao watu wa street wapate maybe somewhere to stay. Yeah.
So kuna mchanga ambayo huwa mnahitajika kutoa ili kufund such events. Church inaongeza, lakini pia nyinyi mnahitaji kutoa kitu. Labda kwa hiyo pesa ambayo huwa mnatoa, wewe kwako huoni kama ni gharama?
Si gharama. Yeah, juu inasaidia. Maybe sometimes huwa tunakujanga na manguo maybe sijui si hizi zinaitwa personal things, yeah. Yeah, hiyo wanasaidia. Sioni ni hasara kutoa hiyo pesa juu inasaidia mahali. Yeah.
Are you a preacher?
And no, I'm not a preacher, but I'm an artist. Yeah, I do compose my own songs. Yeah, hata kama sijapata fans.
Yeah.
Yeah, but I have my own songs. I'm a good composer. I have my own songs. Ni vile sijapata capital ya kufanya visual, but I have my own songs. Yeah.
Gospel songs definitely.
Gospel songs, yes, yeah, SDA.
SDA.
Yeah.
Umerekodi ama ni kuandika tu?
Nimerecord. Yeah, I have 6 songs.
Kama ngapi?
Yeah, nimerecord but sijafanya visual juu sina capital. Yeah.
Nini hiyo yenye ilikuambia wewe ni msanii?
Mimi ni msanii, nimezaliwa kama naimba ushago. If you go to my home place wanaweza kuambia my story. Yeah, mi naimba, nilianza kuimba nikiwa mdogo. So I have that talent inside me. Yeah.
Unajua watu wengi huwa wanakosa funds kufanya kitu fulani na wana give up along the way. But wewe umekosa pesa ya kutoa video lakini bado unazidi kutoa songs. So what keeps you motivated?
I know that one day I will make it. Hiyo ndio najua, so I just keep pressing on. Yeah, hata kama sina hiyo maybe ya kufanya visual, but I know some years to come I'll be somewhere. Yeah. Nitakuwa solo artist mkubwa kama hao wengine hapo nje.
Okay. Hauna mipango yote ya kuwa mchungaji?
Mchungaji? No. No. Yeah.
Okay, so let's say we personally, nataka tukuuliza, this is a deep question, eh? Unajua kuna watu ambao wana shuku vitu mingi sana.
Na kuna watu wenye labda wanasema kwamba SDA wanaomba saa Saturday, hii si siku ya kanisa nini na vitu kama hizo. Wewe mwenyewe ni kitu gani ambacho unaweza ambia mtu ambaye anashuku kanisa la SDA?
Kanisa SDA, we do believe in God. Yeah, kuna hizi vitu zingine hufanyika kwa church zingine na SDA hazifanyiki. Yeah, let's say like ubatizo. That is where I believe the Seventh Day Adventist. Yeah. Hiyo ndio inakuwa different from other churches. Yeah. Na mahubiri we go according to biblical. Yeah.
Labda for youths huku nje, ambao nimeona group yenu ni ya youths mostly. So youths mwenye ako huku nje ndio keep up with the word of God, mtu akae that holy life. Wewe personally, kwa vile umeona, ni njia gani ambazo kijana anaweza tumia kuhakikisha kwamba maisha yake inakaa sawa sawa mbele ya Mungu?
Kuhakikisha maybe juu sometimes kuna peer pressure. Yeah, kuna peer pressure. So kama unataka kuepukana na hizo tabia, you get yourself involved in something, maybe kuomba in your leisure time, maybe unaenda practice. By the actually like our youth tuko na days za kwenda practice, you see. So maybe sometimes kama sisi unaona kama leo Saturday tuko church maybe the whole day, hauna time ya kufikiria maybe I have to go somewhere. Juu maybe wanasema the idle mind is the workshop of the devil. So kama uko idle na huna kitu ya kufanya, si unafikiria maybe let me just go and do something. Yeah.
Labda to youths huko nje ambao saa hii bado hawajui Mungu, your message to them inaweza kuwa gani?
Message yangu inaweza kuwa hapa kwenye maybe kwa Mungu there is a lot, by the way, you gain a lot. Yeah, anything you just ask kwa prayers you just get. So mi kitu yenye nawaambia youth wenye wako hapo nje, you need to change your life. You need to give your life to Christ. Yeah, juu hapa ndio kuna utamu.
Hebu tupatie your artist name.
My artist name, I'm Helen. Yeah,
Helen to you.
You're Helen.
Thanks for your time.
Okay.
Yeah. Huyu amekuwa Helen, tumekuwa tukizungumza naye hapa streets, wamekuja hapa leo kufanya event kusaidia vijana ambao wanaishi kwa streets. Nitakuwa nazungumza na wengine wawili watatu pia kujua their stories. My name is JJ Masiga. If you haven't subscribed to my YouTube channel, make sure that you do so. Till next time, peace out.